Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa aina hii ya matokeo ambayo tumepata, lakini tunawapongeza wachezaji wetu kwa kupambana kwa dakika 90 na hatimaye tukafanikiwa kupata sare ya bao 1-1. Kwetu si matokeo mazuri sana kwa sababu tulihitaji zaidi kupata ushindi, lakini hata hiki ambacho tumekipata tunawapongeza wachezaji wetu kwa namna ambavyo wameweza kupambana na hatimaye kupata sare ya bao 1-1. Tulijiandaa vizuri kwenda kupata matokeo kwa maana ya alama tatu, lakini mpira huwa ndo na matokeo hayo. Kuna wakati unapata kile ambacho haukustahili. Yote kwa yote, tunaichukua alama moja ya leo, tunaangalia mchezo unaofuata, twende tukanufaike zaidi. Yale makosa ambayo yamefanyika katika mchezo wa leo, Mwalimu Benchikha na vijana wake wanazo siku mbili za kufanya marekebisho hapo kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Geita Gold hapa hapa Kirumba, na kwenda kufanya marekebisho na hatimaye tuje tukiwa bora zaidi. Yote kwa yote, tumeyapokea matokeo haya. Tunawapongeza wachezaji wetu kwa sababu wangekuwa ni watu wa kukata tamaa, basi wangeweza kukubali bao moja lile lile, lakini wakaendelea kupambana, wakaendelea kupush na hatimaye wakasawazisha, na dakika za mwishoni tulikuwa na nafasi ya kuandika goli jingine la pili, lakini haikuwa vile, mpira ukatoka 1-1. Tunawapongeza wachezaji wetu, benchi la ufundi kwa namna ambavyo wamepambana kuipigania Simba hii leo, na sisi kama mashabiki hatuna cha kuwadai sana. Kazi kubwa wameifanya. Tumecheza na timu ambayo na wenyewe walikuja na mbinu zao kadha wa kadha za kuweza kutuzuia na hatimaye wakapata bao moja. Tunawapongeza wapinzani vile vile, lakini tunawashukuru pakubwa kabisa mashabiki wa Simba wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa namna ambavyo wamejitokeza kuishangilia Simba yao.
Ahmed, mmeridhishwa na kiwango ambacho kimeonyeshwa na timu yenu?
Ya, tumeridhishwa kwa sababu mpira ni ufundi na mapambano. Ufundi umefanyika na mapambano yamefanyika. Wachezaji wetu wamepambana kwa nguvu yote na hatimaye tukaweza kupata bao moja. Kwa aina ya mpinzani ambaye tulikuwa tunacheza naye na mbinu ambazo alikuwa anacheza nazo, kama wachezaji wetu wasingekuwa bora kimbinu na bora kimapambano, basi manake ngoma ingeishia kuwa 1-1 bila. Lakini tumeridhika kwa sababu tumeona ile spirit ya wachezaji kupambana, tumeona wachezaji wakitafuta matokeo, tumeona wachezaji wakipambania Simba. Sasa kama majemedari wetu wamejitoa kwa nguvu yote, hatuna budi sisi mashabiki kuridhika na kile ambacho wamekifanya. Matokeo ya sare ya bao 1-1 si matokeo rafiki sana ambayo tuliyahitaji ama tunayapenda, lakini kwenye football kuna wakati lazima uheshimu aina kama hiyo ya matokeo kulingana na aina ya mpinzani ambayo umecheza naye ama mpinzani ama mbinu za mpinzani ambazo amekuja nazo. Kwa hiyo kwenye hoja ya kuridhika, Simba Sports Club kulingana na kiwango cha leo tumeridhika pakubwa.
Umesema si matokeo ambayo mmeridhika nayo, umesema si matokeo sahihi, lakini inabidi mkubali sare ya 1-1. Lakini niambie, kwa namna ambavyo matokeo mmeyapata, kuna kitu kimeenda kupungua katika harakati za kuwania taji la ligi kuu soka Tanzania bara, ama unaona bado matumaini yapo?
Ngoma bado mbichi. Hii ni mechi ya 13 kwa mnyama, bado tuna mechi 17 mbele. Manake ni kwamba bado tunayo nafasi kubwa, yaani tulikotoka na tunakoenda ndiyo mbali zaidi. Kwa hiyo tunao nafasi ya kufanya vizuri katika michezo inayokuja, na kwa namna ambavyo timu yetu imeimarika kwa siku za hivi karibuni, inatupa matumaini ya kufanya vizuri katika michezo 17 ambayo imepita. Hii ya leo imepita, tunaichukua alama moja, tunakwenda kuangalia mchezo unaokuja. Bahati mbaya ama nzuri, muda wa kujiuliza sana haupo, ni gap la siku mbili pekee. Umemaliza leo, maana yake una kesho tarehe 10, tarehe 11, tarehe 12 una mechi nyingine dhidi ya Geita Gold. Kwa hiyo hii tunaachana nayo, tunaangalia zaidi tunakwenda kunufaika vipi na Geita Gold kwa maana ya kuchukua alama tatu.
Umekuwa mwiba sana mgumu kuwafunga Azam FC kwa nyakati za hivi karibuni.
Ya, ni kutokana na namna ambavyo anacheza mechi inakuwa ngumu, na si mwiba, ni msimu uliopita na msimu huu ndio ambao hatujapata matokeo ya alama tatu mbele ya Azam FC. Kwa hiyo bado tunatafuta namna gani tunaweza kunufaika kwa maana ya kupata alama tatu, na kulingana na ubora wa kikosi chetu.
Tuna uwezo kabisa wa kupata alama tatu mbele ya Azam FC, na wao wenyewe wanatambua hilo kwamba wanacheza na timu ya aina gani, na ndio maana filimbi ya kwanza tu ya mwamuzi nini na mlango wao akaanza kuanguka na kupoteza muda. Hiyo peke yake inakupa ishara ya kwamba hawa watu wanawaogopa hawa wanaopinza wanaocheza nao, na sisi kwetu Azam FC ni katimu kadogo mno, ni katimu dhaifu sana kwetu sisi Simba Sports Club. Kwa lugha ya kitaalam unaweza kawaita underdog, na ndio maana unaweza kuona approach yao waliokuja nayo hii leo, kuanzia dakika ya kwanza kipa wao muda wote anakaa chini kama na bawasiri, jumlisha wachezaji wengine na ambavyo walikuwa wanacheza. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwa namna gani hawa watu wanaiogopa Simba Sports Club. Ni vile tu na sisi hatukuweza kutumia baadhi ya nafasi ambazo tumezipata, lakini yote kwa yote Simba Sports Club tunaridhika na maendeleo ya timu yetu.
Ahmed, wakati mchezo unaendelea dakika za mwishoni kulikuwa kuna bato ambayo ilikuwa bato aina yake ya uwanjani mpaka nje ya uwanja, mpaka makocha wasaidizi wakapata kadi nyekundu nyekundu. Pressure ya mechi, joto la matokeo, ama ilikuwaje kwa mtazamo wako?
Sina hakika sana kwa sababu nilikuwa mbali jukwani, lakini ninachohisi ni kwamba walimu wa Azam walikuwa wana waprovoke walimu wa Simba. Najua walimu wa Azam wengi wadogo wadogo bado hawana exposure kubwa kama waliokuwa nayo Benchikha. Sasa wakati wanaongoza bao moja vile, nadhani kuna maneno ya shombo walikuwa wanayaongeongea, na baada ya kusawazisha walimu wetu wakaenda kuuliza kiko wapi, na kama ilikuwa nataka kutokea vurugu vurugu fulani pale, lakini tunashukuru ustaarabu umetokea, na mwisho wa siku football ni fair play. Hasira zinakuwepo na pressure inakuwepo, lakini misingi halisi ya kifootball ni fair play, na nadhani yale yote yameishia pale pale. Sidhani kama kuna kitu too personal ambacho kinaweza kuendelea. Huo ndio mpira wa miguu. Joto linapopanda lazima kunakuwa kuna majibizano ya hapa na pale, lakini baada ya filimbi ya mwisho ya mwamuzi, kila mtu pressure narudi bana, fair fair, goma limeishia pale.
Tunaweza kusema Azam FC wamewapa maana halisi ya kukitafsiri kikosi cha Simba hususan baada ya dirisha dogo ama baada ya kusema sasa Simba hii imeimarika.
Sisi hatutafsiriwi na timu za Tanzania. Sisi tunatafsiriwa na timu ambazo tunashindana nazo kwenye michuano ya Afrika. Kwa hiyo ambaye atakwenda kutupa tafsiri ya kuimarika kwa timu yetu pengine itakuwa ni ASEC Mimosas pamoja na mechi yetu ya mwisho ya Jwaneng Galaxy. Huku kwingine tunacheza tu kwa sababu ndio hivyo ligi na nini, lakini hawatupi ile tafsiri ambayo umeizungumzia hapo.
Inabidi tucheze tu.
Mwalimu ameona kitu ambacho tunakiona watu wote siku zote na kitu ambacho kinaonekana pia na timu zingine kiasi cha kutuma ofa za kumtaka James Akaminko. Kwetu sisi ni miongoni mwa midfielders wazuri sana, ni miongoni mwa viungo bora sana ambao tumewahi kuwa nao hapa nchini, na mechi kubwa inahitaji watu wa quality yake. Kwa hiyo ndio maana mwalimu alimpa nafasi ya kucheza, na I know for some point kwamba hakudisappoint, hakuwa kwenye mchezo mbaya. Bad luck ni kwamba hatujaweza kushinda mchezo tena kwa mara nyingine tukiwa tunaruhusu goli jioni ya dakika 90, but unfortunately ipo tu namna. Nafikiri pia kwa sababu hatujacheza muda mrefu, unajua hatujacheza mechi za mashindano, kombe la shirikisho, ligi kuu, hatujacheza kwa muda mrefu. Kwa hiyo hatukuwa kwenye momentum ambayo inatakiwa, na ndio timu hii ambayo mmeiona leo. Najaribu tu kuwaza kwamba mngekuwa mmetuona vizuri, tope limefufuka kutoka mlimani kuja chini, ilikuwa ni mafuriko ya tope. Hakuna mtu ambaye angepumua, hakuna mtu ambaye angesikia. Nafikiri watu wote wangekuwa wamezibwa, ila Mungu naye ana mipango yake. Sisi tunavyopanga, Mungu anapanga yake. That's how football is.
Hashim, jana na mkutano wa waandishi wa habari ulisema hamuna uhakika na pointi tatu katika mchezo huu wa leo. Uliweka bayana hilo, pengine kipi hasa ambacho kimekufanya umeweka bayana hilo? Na leo tumeona katika pitch mlikuwa na consistency nzuri ndani ya dakika 90, lakini dakika za jioni kabisa mmeruhusu bao.
Ni kweli nilisema kwamba hatuna uhakika na pointi tatu, lakini pia niliongeza kusema kwamba hatuna uhakika kama tutapoteza mechi. Mpira wa miguu ni mchezo ambao unazitaka timu zote mbili uwanjani, kila mtu acheze kwa nafasi yake. Ukiwa bora kwa siku utashinda. Tulikuwa bora kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, tumetengeneza nafasi na mpira wetu ulikuwa ni mpira ambao tunazungumza ni project football. Ulikuwa ni mpira ambao una mpango maalum. Ukiguswa pasi ya kwanza kwenda kwa beki wa kulia, itaanguka kwa midfielder wa tatu, itamkuta striker mbele ametembea, tunashambulia. Tukilinda tutalinda wote. Ndicho ambacho mwalimu alikuwa anajaribu kukifanya. Kwa hiyo it's true hatukuwa na uhakika wa alama tatu kama ambavyo hatukuwa na uhakika wa kupoteza, na wenyewe mmeona leo kama tumegawana wote alama moja moja.
Hakuna aliyeumia, japo najua wameumia sana, nguo zao hazifai kuswalia, lakini fresh.
Okay, huko huko.
Prince Dube na Simba hawana mpango wa kumaliza tofauti zao leo wala kesho, kama ilivyokuwa Sopu na Yanga. Tutaendelea kumtumia Dube kwenye mechi zetu ambazo tunahisi ni muhimu, ikiwemo mechi kama hizi. Aliahidi, ametimiza, hata kama hatujashinda mchezo tumepata sare. Na kwangu ni aina ya striker ambaye timu yoyote ligi kuu ingekuwa inatamani kuwa naye, na mmeona wenyewe upepo ambao tumepeleka, moto ambao tumewasha, spidi ambayo tulikuwa nayo mechi inaanza mpaka inaisha, aina ya uchezaji wa timu ambao kila mtu anatamani timu yake iwe hivyo, na vile ambavyo tumedeliver ufanisi wetu uwanjani. Kocha wetu amekuwa incredible sana, ameendelea kulinda heshima yetu kwenye mechi za ugenini. We are very proud of our boys. Nafikiri baada ya kujipata kwenye hizi mechi kadhaa zinazokuja tukarudisha ile momentum yetu ambayo tulifunga nayo ligi kabla ya kwenda mapumziko, itakuwa ni jambo jema sana. Lakini tulikuwa na wakati mzuri na nawapongeza pia kwa alama yao moja, wameshangilia sana. Hatutaki kuhusu ubingwa, na kumbukeni vizuri kauli zangu, hatutaki kuzungumza chochote kuhusu ubingwa. Tunachotaka sisi ni kufanya vizuri kwenye kila mechi ambayo iko mbele yetu. Tutavuna kila alama tatu za kila mechi zinazofuata ili zitutengenezee nafasi nzuri. Ushindi na kufanya kwetu vizuri ndio kutaamua hatima yetu kwenye msimamo, kama sisi ni wa kwanza, kama sisi ni wa pili, au kama sisi ni watatu, au kama sisi tunashuka daraja. Lakini nafasi yetu hatuwezi kuizungumza kwamba tunataka nafasi gani. Tunachotaka kila anayepanda kitandani akutane na alichokifuata.
Awali ya yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, namshukuru sana Mungu wangu nikiwa kama balozi wa Guarantee Tanzania Limited. Nimefarijika, nimefurahi, wachezaji wangu wametoka uwanjani, hamna hata ambaye alikuwa majeruhi. Tumetoka Kigoma, Kigoma tumefika Tabora, Tabora tumekuja Mwanza, mechi yetu na Azam sisi tukiwa ni wenyeji. Kwanza kabisa nampongeza sana kocha wangu Benchika, ujio wake ndani ya Simba na wachezaji ambao tulikuwa nao. Azam leo imeonyesha kabisa kwamba uwezo wao na kwetu sisi ni vitu viwili tofauti. Walikuja utafikiri kama vile kama timu ya mtaani, muda mwingi wanalala kitanda, yani uwanja walikuwa wanageuza kama godoro, hasa kipa wao kalala dakika nyingi sana. Alafu hata mwamuzi, nisiwe mnafiki wala nini, mwamuzi leo hakuwa rafiki kabisa na timu yetu. Mapema tu alikuwa anaonyesha kabisa kwamba yani yuko kama upande, yani alikuwa na base kama upande mmoja. Sasa sijajua alikuwa na kitu gani yani kwetu sisi. Kwa hiyo sijajua alikuwa na kitu gani, lakini hajachezesha fair. Uchezeshaji wake yani kana kwamba yani anazidi kutukatisha sisi tamaa. Mimi kwa mfano kama mimi mzee wa mipasi milioni, nisiwe mnafiki wala nini, kama kuna uwezekano mechi zetu Kayoko asiwe anachezesha. Mechi zetu Kayoko asiwe anachezesha kwa sababu hatuchezeshi fair. Yaani unaona kama kaja kama ana maagizo fulani. Hajaonyesha ule Simba. Sisi kama utakuwa wewe mwamuzi unachezesha mpira kifea, lazima tukuonyeshe burudani. Kaja yani na maagizo kama vile kafanya kutumwa, hakikisha leo Simba asipate goli la aina yoyote. Lakini Mungu si Asumani, Mungu ni wetu sote, na Simba sio kuku, na Simba nyatiwi. Dakika za mwisho na bahati ilikuwa yao. Tuta lile pale kalikataa, lakini ilikuwa shughuli tayari tushaimaliza leo. Lakini awali yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi alichotupa cha sare. Tunaangalia mechi zijazo, lakini mimi leo bwana, hata mwamuzi leo akuchezesha fair kabisa. Mwamuzi leo akuchezesha fair kabisa, katuonea kupita maelezo.
Unadhani ni kwa nini imekuwa ni tabu sana kuweza kupata matokeo chanya mbele ya Azam FC kwa hivi karibuni?
Leo tulikuwa tunapata matokeo mazuri tu. Sema wachezaji wetu mwamuzi alishaanza kuwatoa kwenye reli. Unaona kabisa Azam mchezaji wao offside alikuwa anawaachia. Unaona kabisa wachezaji wetu hadi wakaanza kabisa uoga, wakawa wanamuogopa mwamuzi, akajua hapa tutakuja kupewa red card. Pamoja kwamba na Yellow Masai Putin ya kuwepo pale dimba la kati leo, lakini haijalishi, lakini tumeona wachezaji wangu kipindi cha mwisho, kipindi cha pili wamepambana kwa hali na mali, kwa jasho na damu, pamoja na mzunguko ulikuwa mrefu, lakini awali ya yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho alichotupa. Tumekula nyuki, tumekula sokwe, huu lambalamba kapumulia gesi leo, wote tumeona. Azam mpira wao tunaujua, lakini wao Azam leo muda mwingi walikuwa wanachelewesha mipira, wanalala ovyo. Kwa hiyo awali ya yote kwa yote, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho alichotupa. Tunasubiria mechi yetu na Geita, sijajua kama tutacheza hapa Mwanza, tutakuwepo Mwanza, kama tutakwenda kokote Shinyanga wapi, sisi tupo tayari, ilipo Simba yetu na sisi tupo kakaangu.
Kwa matokeo haya, je, unadhani kuna kitu kimepungua katika harakati zenu za kuweza kuwania taji la ligi kuu?
Bado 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 sana, kwa sababu sisi Simba Sports ukiangalia timu yetu sasa hivi kadiri muda unavyokwenda ndio tunahamu na kucheza mpira. Hata kama mwamuzi angesema tucheze dakika 200, tulikuwa tuna wachezaji wangu walikuwa na uwezo wa kucheza dakika 200. Kwa hiyo hamna chochote kilichopungua sana sana.
Benchika Baba Orochu ameona kabisa ametengeneza timu, wachezaji wana ball control, wana ball balance, wana ball technique, wana ball food, wana ball brain, wamekamilika kila kitu kakangu. Kwa kweli namshukuru sana Benchika, namshukuru sana viongozi wangu kwa kocha wetu alivyotuleta, au huyu kocha wetu mwalimu wetu alivyokuja, kuna vitu fulani naviona kabisa timu imebadilika, timu ina uwezo wa hali ya juu. Wako watu walikuwa wanajua kabisa kwamba Azam wana uwezo kuliko Simba Sports, lakini Azam ule uwanja ndio walikuwa wanafanya godoro kakangu, muda mwingi wanalala wao.
Bora kuniambia pasi milioni hamjafurahia mechi.
Mimi binafsi mwamuzi ndo kanitoa kwenye reli, sio siri. Mimi sinaga tabia kusemaga waamuzi. Itafika wakati sisi Simba Sports mashindano kama haya, ligi kama haya, tuwe tunatoa waamuzi hata kutoka nje ya nchi kwa staili. Ah, ifike hivyo bwana.
Sio alisema kuna VAR itakuja?
Hawawezi kuileta VAR sasa hivi kaka, tusitake kudanganyana. Hawawezi kuleta kama waamuzi wenyewe ndo kama hawa. Waamuzi yani uwezo wao ni mdogo, na ndio maana hata ukiangalia AFCON hatuna hata mshika mpira kwa staili hii hapa kakangu.
My name is Amanda from Denmark.
Samantha from Denmark.
From Denmark. Yes.
Are you Simba fans?
Yes.
Wow. Do you know any player from Simba?
Not yet.
Not yet.
Not yet.
Chama, there is Chama, Kapombe. Can you pronounce Kapombe?
Kapombe.
Wow, so nice. How was the match, by the way?
Very good.
Very good.
We was a little bit afraid of losing, but then they scored at the end.
Do you enjoy it?
Yes, very much.
The African football, have you been any different with from America maybe? Or is there a terms?
Europe. Europe.
Europe.
Premier League and Champions League.
Oh, wow.
Yeah.
So thank you.
My name is Emma.
Emma from Denmark.
Yeah. Denmark. Yeah, same as Amanda.
Wow, Asem Samanda.
Yeah.
Are you from Denmark, is it?
Yeah.
All right. Are you Simba fan?
Yes.
Wow. Do you know any player from Simba?
Ndio. Not yet.
Not yet.
Not yet.
So you are still, you came from Denmark, not for a while, is it?
Yeah, we have been here for 3 months.
3 months.
Yes.
And you have been already starting follow Simba within that days. It's not from Denmark.
Yes, Mr. Ngogo. Yeah, Mr.
From the Denmark, do you know or hear any about Simba while you are in Denmark?
No.
No.
Just when we arrived here, Ngogo told us about it.
There is Simba, then Azam, there is Yanga, so you choose Simba.
Yeah.
Why?
I think it's a good team, good spirit. Yeah.
For how?
I don't know.
You don't know.
No. We like to see football in Denmark too.
Thank you.
So yeah.
Are you enjoying the football, is it?
Yeah, very much.
Thank you so much. You're welcome in Tanzania.
You're welcome.
Welcome in Mwanza.
Thank you so much.
I'm me from Denmark, as the same as they do.
At the same.
Yeah.
Oh, wow. So, so nice.
Yeah, thank you.
How was the match?
It was very good, very exciting. Good that they scored in the last period, or else it would be too bad.
Simba scored at the last.
Yeah. Yes.
You maybe you were have the fear?
Yes, very much. Yeah.
Why?
Because I wanted them to win. Yeah.
You want them to win, but they scored late.
Yeah. Yeah, they did. But the celebration was very good. I really liked that.
Wow.
Throwing water, it was very fun.
So you are enjoying that?
Yeah, yes.
Wow, so nice, so nice.
Yeah, yeah.
Do you know Simba before in Tanzania?
No, no.
No.
Mr. Ngogo, he told us about it. Yes.
Oh, Mr. Ngogo, maybe he's a Simba fan.
Yeah.
I know him.
Yes, very much.
He is my lecturer from South.
Yes, exactly.
So nice. And oh, wow.
Now we're Simba fans too. Yes.
So nice. Best luck. Simba goes to play another game here on Monday.
Thank you.
So will you come?
On Monday. Maybe. On Monday.
Yeah, on Monday.
Okay. Now we got the jersey, so we'll come.
Next Monday. Yeah, you look so...
Thank you.
So thank you so much, by the way.
Thank you.
Thank you.
Ramadhani Kayoko ni Yanga na ni mwanachama wa klabu ya Yanga kama hujui. Ni mwanachama wa klabu ya Yanga, mama yake ni Yanga alialia, yeye mwenyewe ni Yanga. Sura nzuri eh. Kwa sisi tunamjua. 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 Kwa sisi tunamfahamu vizuri. Na asifikiri haya tunayafanya sisi hatuyajui. Tunamwambiaje? Unajua mbabe, mtiaji fani mbabe. Kuna mtu anakaa ana majeshi, yani yeye ni amiri jeshi mkuu, ana majeshi kila kitu, anamiliki vikosi vyote. Lakini mbona madhara yanamkuta? Sisi hatuna majeshi, hatuna bunduki, hatuna silaha. Lakini sisi tunamshtakia Mwenyezi Mungu, tutamtilia ubani.
Kayo
Alafu Mwenyezi Mungu ataamua.
ageuke mende.
Mwenyezi Mungu ataamua. Unajua Mwenyezi Mungu asemaje? Kama kuna mbabe wenu ambaye anawatishia maisha, anawanyima raha, alafu hamwezi kumpiga kwa sababu mamlaka zipo, tutafungwa. Hatuwezi kumshambulia, mamlaka zipo, tutafungwa, au sio? Sisi tunamshtakia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, hiki kiumbe chako wewe ndio unakijua, tunaomba ufanye kadari yako Mwenyezi Mungu. Nzuri, tutaomba dua zetu, tutatia ubani, basi tumwachie Mwenyezi Mungu ataamua.
Sawa, Dokta, mchezo unaofuata ni dhidi ya Geita Gold hapa hapa kwenye dimba la ccmkirumba.
Yeah.
Tuambie Namna ambavyo umeutizama mchezo wa leo, kuna watu wamesema ni pitch. Mechi inayofuata itakuwa ni hapa hapa. Unahisi mnaweza kuondoka na alama tatu?
Ya, tutashinda mechi ya Geita Gold. Hii mechi sikuwa ni mipango.
Hii ilikuwa mipango.
Ilikuwa mipango. Umeona hata Bobozi hapo alikuwa mpira kutoka nje, haurudishi mpira ndani. Ni mipango, mipango, mipango. Hivi hujaona hicho kitu? Yaani kuna delayment ya dakika 3 mpaka dakika 4 mpira kurudi ndani uliotoka nje. Uliona wapi? Ni mipango.
Kama Waarabu.
Kwa hiyo kuna watu washaandaa mpango wao hapa. Tumeelewa. Wametuzidi mbinu za nje ya uwanja, tunashukuru tumefungwa. Asante. Sisi kutoa draw na Azam tumefungwa.
Sare Azam kwa
Tumefungwa. Kuna mwanasema maneno hapa na toa draw. Kila mtu huzuni.
wote wanalia. Wana huzuni.
Draw ya Azam ni kufungwa. Kwa hiyo sisi tumefungwa na Azam leo kwa sababu tumetoa draw. Sababu Azam timu ndogo. Mipango imeanzia nje ya uwanja. Haya tunaona watu wamekaa pale, bodi ya ligi wamekaa pale. Kuna watu wako pale ni Yanga wamekaa pale, tunaona kwenye meza pale. Wanafuata nini? Kwenye mechi ya Simba watu kibao wamekaa pale. Kwani ni uongo bana, si vitu vya wazi hivi? Unaona vizuri?
Walikuwepo pale.
Wamekaa hapo kwenye meza kabisa pale wamekaa pale.
Watu wa Yanga.
Alafu mechi umeona jinsi ilivyokuwa, golikipa wa Azam amelala mara 5.
Zikaongezwa dakika 5.
Alafu ukaona wachezaji wa Azam wamejiangusha zaidi ya mara 7. Lakini dakika zilizoongezwa hapa dakika 5. Mimi nimehesabu dakika zilizopotea dakika 14.
14.
Zilizopotea. Dakika 14 kuna ugomvi umetokea. Referee dakika 5. Refa amecheza dakika 5, amecheza dakika 3 na sekunde 27.
Sawa, pengine labda mchezo unaofuata haya yanaweza kujirudia kwa taswira ya jinsi ambavyo mechi ya leo imekuwa.
Simba wanaizuia kwenye mechi kubwa kama hivi. Kwa sababu wanajua mechi kubwa Simba asipopata matokeo ndio ubingwa ameacha.
Hii.
Unaelewa? Lakini mechi hizi ndogo hawezi kuzuia Simba.
Okay. Wanawaacha.
Unaelewa? Simba wanatengeneza mazingira magumu ya kutokuchukua ubingwa kwenye mechi kubwa kama hizi. Kwa sababu obvious ukimfunga Azam, ukimfunga Yanga ndio ubingwa huo. Si unaelewa?
Kwa hiyo inawezekana kwenye mechi ya marudiano dhidi ya mtani wako pengine mazingira yanaweza kawa haya.
Sisi tunajifunza, we learn through mistake. Kwa hiyo sisi wenyewe tuko matured.
Mtaandaa na nyie mpango kazi.
Na sisi tunajua cha kufanya. Kwa kini kikubwa Ramadhani Kayoko hatufai kwenye mpira wa miguu.
Sawa sawa.
Mimi binafsi kama TFF wamemshinda Ramadhani Kayoko, unaona vizuri?
Wote.
Kama TFF wamemshinda Ramadhani Kayoko, CAF wamemshinda Ramadhani Kayoko na FIFA wakamshinda Ramadhani Kayoko, tumwachia Mwenyezi Mungu.
Wewe. Ndio.
Umeelewa? Tumwachia Mwenyezi Mungu atafanya kadari yake, kwa sababu kuna watu watusumbuaga, tukamwachia Mungu atoa majibu. Na Mungu anajibu mapema.
Sawa, dokta nashukuru.
Asante.
Basi nikuulize
Endelee.
kwa upande labda wa Dube. Dube mmeonekana kama vile mmeshindwa namna gani kumzuia kwa sababu kwa mechi sasa hivi tatu anawafunga.
Sio kwamba kumzuia Dube, unaelewa, ndio mchezaji wao namba 9. Kwa obvious ndio mtu ambaye atakuwa kwenye eneo la mwisho kwenye mfumo wao wa 4-2-3-1 ambao unampa option ya kucheza kama mchezaji wa mwisho kwenye eneo la mwisho. Kwa obvious pasi ya mwisho kama beki wetu kufanya makosa ataipata yeye. Kwa ingewezekana hata Abdul Sopu asingecheza kwenye eneo la winga muongo namba 11, angecheza kwenye eneo la katikati pale. Prince Dube akacheza kwenye eneo la kushoto, angefunga Abdul Sopu, sio Dube. Ile ni mchezaji wao.
Lakini striker zenu leo zimeshindwa kufurukuta kabisa.
Of course umeona kama tunafanyia mazambi pale tunashindwa kufunga, tutafungaje sasa? Tunachezewa foul kwenye penalty box, hatupati penalty, hatupewi penalty. Tunafungaje hapo? Lazima tutafungwa. Kwa hiyo referee ndio man of the match leo kawabeba Azam. Umeelewa? Kwa hiyo tunashukuru tumempa credit hiyo pesa aliyopewa Kale. Asante.
Kwa matokeo haya sasa tuone mbio za ubingwa kama vile zinaanza kupotea potea hivi.
Ambia za ubingwa zipotee kwa sababu hii ni mechi yetu ya 13, zibakia mechi 17 za mzunguko wa pili. Azam tutakutana naye tena. Unaweza kukutana naye Azam, tutakutana na Yanga na wengineo. Lakini pia hata yeye pia na marathon. Ligi imeboreka, vilabu 16 sasa hivi kila mtu anacheza mpira, kila mtu amejipanga, isipokuwa sisi tunajua wapi tunaenda kuokota alama hizi zingine. Mpaka sasa tuangalia anayeongoza, tulikuwa tumefanya equalization nzuri. Tulikuwa tumezuia alama 2, kama tungeshinda mchezo huu na Yanga Afrika namba anaongoza ligi, tukazuia alama 2. Maana tumepoteza alama 2 tena leo. Tunarudi papa kuna alama hizi, alama 5. Kimahesabu tunamwombea Yanga atoe draw moja, alafu mechi yetu sina Yanga tumpie za kutosha.
Kwa hiyo singekuwa Kayoko leo mngeshinda hii mechi.
Asije kwa Kayoko kwa shida goli 3 hapo, maana penalti 2 na hii foul moja ambayo amefunga Clatous Chama Mwamba Lusaka leo.
Tukio gani ambalo unalikumbuka zaidi kwenye mchezo wa siku ya leo?
Tukio la kunyuma penalti ya Jobe ya mwisho dakika 94 za nyongeza. Tukio ambalo limeniuma kidogo ni pale pale niingie uwanjani.
Chungu ulikuwa ushabiki tu, tulikuwa tumesubiri magoli, lakini ndio hivyo, refa mwenyewe ndio imekuwa hivyo, imekuwa changamoto.
Shida nini kwa refa Kayoko Ramadhani?
Kayoko yule waga na uyanga yule. Foro kabisa zinatokea pale kabisa, ashindwa kupuliza kipenga na uma. Anaruhusu mpira uendelee. Jobe ile ilikuwa ni penalty kabisa ile. Lakini anasema mpira uendelee. Kweli ndugu mwandishi, ni halali?
Ni kama mnamshindwa Dube hivi, kila mechi mnakutana nayo anawaadhibu, iwe mnatoa sare, iwe mnamfunga Azam ama iwe Azam wanawafunga. Dube lazima ahusike katika swala la kutikisa nyavu. Dube amewashindwa kweli kwa kumkabili.
Swala la Dube, striker akipata nafasi lazima atumie, sio kwamba ametushinda. Yule Dube anataka Simba sana yule, lakini tutamvuta muda sio mrefu.
Jumatatu mnaingia tena hapa dimbani na Geita Gold. Unaisemeaje hiyo mechi?
Swala la Jumatatu Geita Gold tutampiga kama kipigo kama katubia mke wetu.
Ngapi?
3-0.
3 nunge.
Utakuwepo, utashuhudia.